Wizara ya Mifugo na Uvuvi imezindua mradi wa kuku utakaonufaisha zaidi ya wananchi 2,400 na kutekelezwa katika mikoa 10 nchini. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, Katibu Mkuu wa Wizara hiyo, Daktari Yohana Budeba anasema.
Tuko hapa kwa ajili ya kuzindua mradi unaitwa African Chicken Genetic Gains. Ni mradi ambao unafadhiliwa na taasisi ya Bill and Melinda Gates Foundation ambao unatekelezwa na taasisi ya utafiti wa mifugo TALIRI pamoja na chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo, ambapo pamoja na watu wa ILRI International Livestock Research Institute wanatekeleza mradi huu katika nchi tatu, nchi Tanzania, nchi ya Ethiopia pamoja na Nigeria.
Mradi huo utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 600, lengo lake ni kuongeza tija na uzalishaji kwenye sekta hiyo ya ufugaji wa kuku, kwani kuku watakaotawanwa nchini watakuwa na uwezo wa kutaga mayai kwa wingi.
Tunao kuku wengi wa kienyeji na ni wazuri tu, ila sasa wao utagaji wao ni mdogo, ile productivity yani ule uwezo kuzaa mayai ni mdogo, halafu wana size ndogo, halafu na ile hali ya ukuaji wanakuwa ile growth rate ni ndogo. Kwa mfanya biashara nataka kuku ambaye anakuwa haraka, anazaa mayai mengi na mayai yale ni makubwa, ili kwamba aweze kupata kipato chake, apate lishe na apate mapato.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa mifugo TALIRI, Daktari Daniel Komwihangilo alikuwa na haya ya kusema.
Katika mradi huu gharama ya fedha za Kitanzania kwa Tanzania peke yake, ukiondoa zile fedha alizosema manager, ni bilioni 1.6 katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wafugaji watanufaika, lakini hawezi kunufaika hivi hivi bila kushirikiana na wadau wengine. Ndio maana kwenye mafunzo yaliyofanyika hapa siku mbili yalikuwa yanahusisha wadau, wazalishaji wa vyakula, watotoleshaji, wanaouza madawa, lakini kwa lengo la kwamba sekta nzima, ule mnyororo mzima wa thamani katika uzalishaji wa kuku uweze kushiriki.
Peter Edson, Mwananchi Digital.